Ni collab ya mimi na Christian Bella na mimi na Dully, ndio collab zenye nimefanya Tanzania.
Na
Pesa ikuisha na kuna nadhani kuna sauti mwana nilikuwa niko naongea. Ya, en fait hiyo sauti watu walielewa vibaya. Hapa sasa hii unaweza kupatia mtu hata $100 sasa anafika na anaenda pembeni na sasa alimpatia juu ya masifa. Nikisema tu, yani nikisema tu hapo na champagne sasa hii kila mtu ananiangalia macho hivi. Nikitaka tu jina la mtu hapa maana yake anakuwa star wa ajabu. Sikusema oh pesa na nishie nisaidie pesa, hapana. Nilisema kama unaendaga na pesa unakia jikuta una dépenser mpaka unajikuta hata pesa saa moja hata za COVID unakosa. Mwa hiyo naonaka hata baadaye Diamond sasa wanaenda mabiti wanapiga mapicha na bastari wengine. Ba mtu siatukana mtu siatukana Barundi, niliongea ba artiste musicien. Sawa, niliongea ba artiste musicien. Ya, nilisema kuhusu sisi wa artiste musicien gisi tuko.
Mko wanafiki.
Ba artiste musicien si wako mako wabijue. Ah, wao bijue.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada kituo hiki, na kama unavyoniona hapa ni uwanja wa ndege. Huu ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bujumbura Melchior Ndadaye. Kwa hiyo hapa tumekuja bana, tuna taarifa kwamba Mr Champagne ataingia leo hii na mida hii ya mchana. Kwa hiyo sisi kama wanahabari wanaumbea tumekuja kuweza kumpokea ili tuweze kufahamu kile ambacho amekwenda kukifanya Tanzania, amefanikiwa kwa kiasi gani, vile vile na sakata ambalo sasa hivi anakabiliana nalo baada ya pesa kuweza kuisha kabisa. Mwamba hatujui kwamba amefanya fanyaje mpaka kuweza kupata angalau fedha ambayo inaweza kumsaidia kuweza kufika hapa Bujumbura. Eh bana, mambo na hayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinasemekana kwa mwamba huyu, na kuna mambo ni mengi sana kuhusiana na jamaa. Kwa hiyo tutakwenda kuchimba na kuchimbua ili tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho mwamba amekitoa kutoka nchini Tanzania. Eh bana, mimi sina la ziada. Kwenye break fupi, tunaingia kwenye break fupi afu baadaye mwamba tunakutana na kukutanisha naye. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia bana, tumesubiria takriban masaa mawili mwamba akiwa anapima COVID ndani kule. Kwa hiyo kama mandhari unaiona imebadilika ni kutokana na masaa mawili ambayo tumemsubiri mwamba huko akiwa anapima COVID hapo ndani, na amewasili kama kawaida. Kama nilivyokuahidi, mambo ambayo utakwenda kuyasikia hapa hakuna mtu yeyote ambaye tayari atakwenda kuyapata hapa jijini Bujumbura. Sisi ni watu wa kwanza kuweza kupata exclusive hii hapa kutoka kwa Mr Champagne. Eh bana, hongera sana na karibu sana.
Asante sana. Tushafika mwingine video. Tuko mutere, ni hatari kweli. Yeah.
Eba, tuambie safari yako imekuwa kwa vipi, changamoto ambazo umekabiliana nazo labda njiani, tuambie ili tupate experience kidogo.
Ya, safari ilikuwa poa, nashukuru Mungu imefika salama, sema tu anvio ndege sasa tulikuwa tuko yulo, ya ilikuwa kulikuwa maturbulence ya mingi, ile manuage sama avio inatikisika, mais ça va, tumefika fresh. Ndio.
E bana, naona hivi vitu ambavyo umekuja navyo ni vitu ambavyo haukuenda navyo kipindi unaondoka hapa. Sasa sijui ni zawadi ambazo umetuletea sisi Warundi au kuna chochote kile ambacho umekuja nacho?
Zawadi iko mingi sana, sio hii haiwezi kusaidia kitu, ila zawadi ni kwamba kuna vitu vingi sana vile tutafanya na vile nitaongea kwa kuonesha kitu gani tumejifunza kuhusu muziki. Ndio.
E bana, tuambie kolabo ambazo umezifanya kama ulivyozungumza ni mbili, kuna ya Christian Bella na kuna ya Dully Sykes ambayo umeifanya. Tofauti na hizi kolabo mbili, kuna nyingine ambazo tumefaidika nazo?
Oh, tofauti na hizo kolabo mbili hakuna ingine. Ni kolabo ya mimi na Christian Bella na mimi na Dully, ndio kolabo zenye nimefanya Tanzania.
Na zina video moja kwa moja, tusubirie labda video inaweza katoka muda wote.
Ya Christian Bella kwanza tunaanza shoot, tuna shoot kesho. Ya kuna maimage atukumalizia ndazi shoot kesho. Ya Dully tulimaliza.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. E bana, tumeona wa kipindi ambapo ulikuwa hapo Tanzania, tuliona kama ulizungumza kama umeenda Kenya kupitia posti ambayo uliposti, kumrazi tangazo ambalo ulilifanya kupitia duka la Esma na Mama Dangote. Kwa hiyo ukawa umepata deal ya kwenda Kenya. Watu wamesema kwamba Champagne ilikuwa labda umeuzungumza tu lakini haukwenda Kenya.
Oh, mbo ukifuatilia watu wanaongeaga tu, na kama nilienda Kenya, sikuenda Kenya kimuziki.
Nilikuwa naenda Kenya ki business fulani ya Wahindi wamoja hivi ndio kwa walinipeleka na tulikuwa nafanya hiyo séminaire. Ilikuwa séminaire ya siku 2.
Okay.
Tukamaliza hiyo séminaire tukarudia. Normalement kwanza singepasha poster. Niliposte parce que nilikuwa nataka bafan ba hiyo Champagne iko wapi. Ndio maana niliposte, mais singe poste parce que ilikuwa iko voyage yenye iko privé. Ndio.
Okay, sawa sawa. Eh bana, kuna nyingine sakata ambalo lipo sasa hivi kuanzia jana kwamba uliishiwa pesa ya kuweza wewe kurudi, na hata kwenye vipimo hapa inasemekana labda si hatujui pesa imepatikana vipi mpaka ukasema kwamba umepata hela kupima, lakini tuambie pesa ilivyoisha, ulivyokwenda na pesa mpaka ikakuishia ilikuwaje?
Pesa ikuisha na kuna nadhani kuna sauti mwana nilikuwa niko naongea. Ya, en fait hiyo sauti watu walielewa vibaya. Ile sauti nilikuwa niko na expliquer nasema ni mtu mwenye aliuliza. Anasema iliendeka aje gisi ulifika Tanzania? Kuna vitu vingi sana vya ulifanya Tanzania vyenye hatuzoei, unaona eh? Ya, ulikutana na bastari wengi, ulipita kwa media zote na ulikuwa huko, yani ulikuwa yani nilifika Tanzania na nikaitingiza, yani nilifika Tanzania na yani nilifika Tanzania na nikatingiza Tanzania. Ya. Sasa wakati niko najiexpliquer sasa, nilikuwa niko na expliquer kusema kwamba gisi pesa yenye nilienda nayo ni unajua kosa unaendaga unategemea pesa yenye ulienda nayo, vitu unakutana navyo unakuta inakuwa pesa inakuwa ndogo.
Okay.
Nilikuwa nilienda na $3000, ile $3000 nilienda nayo haikukuwa ya kufanya collabo, nilikuwa nenda tu fa media tour. Mais sasa nilifika kule ilibidi nifanye collabo. Sasa nilifika kule Duli akaniambia sitarudia tuyafanya clip. Sasa nilifika kule Christian Bella na akasema bwana utoki huku hatuyafanya nyimbo. Unaelewa? Sasa nikajikuta ni dépenser pesa. Sasa ile audio niliongea aje? Nilisema kama nilidepenser pesa, unajikuta mpaka mtu na pesa hata za COVID unaweza ukazikosa. Ya ndio niliongea sasa wakafika
Sasa yule mwamba ambaye alivujisha ile clip yako ni nani?
Bo sio lazima niseme basi isha deja isha.
Alifanya vizuri kwa upande wako?
Nikisema tu, yani nikisema tu hapo na Champagne sasa kila mtu ananiangalia macho hivi. Nikitaka tu jina la mtu hapa maana yake anakuwa star wa ajabu.
Alifanya vizuri au alikukosea?
Mimi naona ni sawa tu, jua alinivumisha. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba unaweza kumshukuru kwa maneno mengine.
Alifaa tu bien. Sasa alifaa tu bien, watu walifika niongea. Mlisikia ile audio Champagne bien sana.
Ila wamekutukana sana bwana.
Mpaka na balitukana bo watu wanatukanaga tu. Hapa sasa hii unaweza kupatia mtu hata $100 sasa anafika na anaenda pembeni na sasa alimpatia juu ya masifa. Sasa unaweza kutukaniwa, unaweza ukaposte foto yako au kutukana mtu au kusema mubaya, unaposte tu. Unaposte tu. Mimi kuna kia mtu toka kule unalupua. Sasa mtu akinitukana mimi naona tu ni sawa. Yaani usikuwa unajisumbua na vitu vya kutukaniwa. Vitu vya kutukaniwa ni vitu vya kawaida sana. Batu kazi yao ni kuongea, batu kazi yao ni kutukanana. Yeah.
Tuambie sasa kuhusiana na kwa jinsi namna ulivyozungumza hapa inawezekana labda pesa ilikuishia kweli. Sasa tuambie kitu gani ambacho ulikifanya mpaka sasa hivi?
Pesa ikuisha hiyo yote si unaona unazuia hizi franga. Franga za mingi sana. Kama mimi yoko mbie.
Hazikuisha.
Sasa pesa zitaisha, nikuoneshe madolari niko nazo. Sasa watu waache kuleta michezo.
Sasa wakati uliozungumza vile ulikuwa unatarajia kwamba kuna pesa?
Sikusema en fait ile audio mkuisikia bien. Sikusema oh pesa na nishie banisaidie pesa, hapana. Nilisema kama unaendaga na pesa unakia jikuta una dépenser mpaka unajikuta hata pesa saa moja hata za COVID unakosa. Mwa hiyo sense ya ndio nilikuwa na expliquer vile ya.
Eh bana, tuambie kuhusiana na picha ambazo ulizipiga. Hivi picha upiga na mastaa wengi sana. Lakini hivi faida yako kupiga picha ni ipi?
Naonaka hata ba Diamond sasa wanaenda mabiti wanapiga mapicha na bastari wengine.
Kweli.
Bafali wakienda mabiti wanapiga picha na bastari wengine. Unajua picha ni kumbukumbu. Yeah, ukisema vile manake wale watu wa COVID walipiga na mimi mafoto mule, manake nao ni bapumbafu. Unaelewa? Donc unaka nilingia mule watu wa COVID sasa waliniona Champagne. Utatoka tupiga foto. Vitu hiyo ni kitu ya kawaida sana. Picha ni kumbukumbu.
Kweli.
Ni kumbukumbu, nilikuwa fasi fulani nikapiga picha na mtu fulani. Nilikuwa fasi ndio sana nakutana mtu unaangalia unakumbuka hii foto? Foto ya wakati fulani. Ya tulikuwa fasi fulani. Ndio maana ya foto.
Okay.
Asa mkikutana nafasi kuma événement ma cérémonie lazima mpige photo, c'est normal. Yeah. Angalia uangalie ku Mila Dayo, uangalie ku Mila Dayo. Hapa kwenye tulikuwa hapa kwenye nilikuwa invité mwa hii baba batazama sinema. Uangalie bien, uangalie ile émission bien. Uangalie kama kuko bale bastari bacheza filme. Bako na nikokota banataka photo. Megisi ni Champagne, unaona ya. Ifanye tu bien. Beba bacheza filme. Bako na nikokota juu wapige photo na mimi. Yeah, c'est ça.
Na unaweza kutuambia kwamba kuna faida yoyote ambayo labda wewe unaweza kusema bana, wakati unapiga nao picha labda kuna mazungumzo fulani ambayo mmezungumza?
Oh, unajua kawaida kama mnakutana na bastari vile mnachange manimero, mnaongea, na kitu kikubwa ni kwamba kuparticiper mu événement vile c'est très important juu sio kila mtu anakuwa na hiyo nafasi ya kuingia mle, ni kuingia par invitation. Ya sabaki kuinviter manake banakuconsidérer. C'est ça. Yeah.
Tuzungumze swala la mwisho kuhusiana na wewe wakati umeenda na Tanzania. Ulikuwa na ndoto ya kufanya na collab na Diamond. Sasa mwaka haujafikia lakini. Sasa haujaonana naye. Hakuna uzito fulani ambao uliweza kufanya kusababisha mpaka ukakosa kuonana naye?
Yeah, okay. Na kama nenda Tanzania sikuwa nenda naona na Diamond. Yeah, hapana. Sikanda Tanzania nilikuwa naenda juu ya nani ya media tour. Please juu ya makolabo zangu na please juu ya kujua kitu gani, kujua siri ya muziki wa Tanzania. Ya juu nilijifunza vitu vingi kule. Yeah, mais de toutes les façons ukifika fasi ya hivyo ukionana na Diamond, kingionana na ingekuwa fresh. Please na nilienda tena please juu ya kuonana na Fally Ipupa. Ndiyo.
Bana, Warundi wanalalamika kwamba ulipofika Tanzania uliwatukana sana kwamba ni wanafiki.
Siatukana mutu, siatukana mutu, siatukana Barundi. Niliongea ba artiste musicien. Sawa, niliongea ba artiste musicien. Ya, nilisema kuhusu sisi wa artiste musicien gisi tuko.
Mko wanafiki.
Ba artiste musicien si wako wabijue. Ah, wao bijue.
Inawezekana naweza kuwa na
Nikwambie kitu, nikwambie kiufupi. Unaona kama mimi kuko wakati moya T-Max aliorganiza concert. Sawa, ile concert T-Max akaipatia Famba ndio ishimamie. Sasa T-Max anasema ndaimba mwa ile concert, Famba akamwambia ukimutia Champagne mimi sitabishimamia. Hiyo ni nini? Na hapo tulishaongea tushamaliza kila kitu. Lakini anakatala tu Champagne asibikui ndani. Ile ni nini? Tunapendana, tunatiliana roho mbaya. Unaya Tanzania benijifunza kitu gani? Tanzania ima mnaonaka ba Rayvanny, ba Harmonize bako tukanana bongo.
Si kweli.
Ndio mimi nakwambia sasa ukweli. Mimi nilikuwa niko nao tunatulia fasi moja, tunaongea, tunatulia fasi moja kila kitu. Niliba vivre gisi biko. Banapendana grave. Bo peke nyuma banapatiana kwa madili ya maso. Lakini bakienda ku social media banachamusha moto juu ba fan. Sawa, bachamuke. Lakini banapenda bo peke kubo peke chini chini. Ndio banapatiana mashow. Eh bwana, simpatie mtu fulani show. Eh bwana, simpatie mtu fulani show. Sio yetu yenye tunakuwa tunabaniana. Ukishasikia fulani anapata show unasirika. Unataka kumharibia sipati show. Unamharibia fulani, utatia nani utatia nani mwa hiyo show? Na fulani ule stahili. Na fulani ule stahili. Na fulani ule stahili. Tunaiona tu, tunaiona tuko game moja. Sasa tunaiona bien. Sasa hakuna siri, hakuna ya kufichika. Si ba artiste il faut tukue tunafanya beef ya maana. Tufanye beef ya business, tusifanye beef ya kuharibiana. Ni makosa.
Lakini wanasema kwamba hii ilikuwa ni siri ya ndani, kwa nini umeitoa nje?
Sio siri ya ndani, ni siri ya ndani wapi? Ndani mwabijue. Siri ya ndani? Si kuba musicien kuna kwa siri ya ndani. Kuba musicien kuna kwa siri ya ndani. Sasa anchamba nako ma réseaux sociaux mbionaki. Mbona wazia ma réseaux sociaux ni réseaux sociaux vinaishia mu Burundi bindaki nje. Amone watu wa maomani bana commenter. Wewe angalia kwanza kwa sababu wasanii kwa tukanana kwa soma ma commentaire kama hautaona watu ya matazini biko na commenter watu ya mawapi na wapi na wapi. Hakuna siri ya ndani mu muziki.
Bwana, tumalizie kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mafans na watu ambao wanatufuatilia?
Bon, kitu naweza kaambia bafana ni kwamba Mr Champagne ashafika, donc manake moto inaendelea kuwaka parce que watu hakuna kuleta michezo. Juu ya michezo iko shakuwa mingi sasa, michezo hakuna tena juu parce que ni kuripua. Ni moto manake kazi juu ya kazi, pasuka. Watu wataleta michezo manake ni hatari kweli. Donc c'est ça, donc Champagne shakuwa mtere manake ni hatari kweli. Hatari kweli manake bwana, anvio kusama ilipanda yule bwana. Kwa mawingu ikatikisika kwanza. Yule vyema nilikuwa naambia tunakufa sasa.
Au kuomba au kuomba au
Akaniambia usiogopi. Akaniambia usiogopi, ni ile manani mawingu mawingu. Hapo iko nafanya mawingu kikokotana inatingiza. Tulitingizika ya makweli. Nikafika akasema yo success yangu inafika na kufia mwewe. Mais ça va, Mungu alisaidia hivi tuko mterrain, kila kitu fresh. Ya ni kupambana kuendelea na kuchangamusha game. Ni juste tu ba artiste tuendelee, tupendane, tufanye kazi kama kawaida. Ya vitu ya mabo showbiz, tukua nafanya showbiz, tutukanane ofa. Tutukanane kibusiness ya kikazi. Unatukana mwenzako akili unaingiza franga.
Hapana unatukana tu mwenzako, unasikia tu mtukane tu juu ya luyenge, inakuwa haina maana.
Na inakuwa kabisa kweli hata mkikutana amsalimie.
Inakuwa msalimiane vyema kweli, inakuwa sio fresh. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda.
Asante sana Platform Show, on est ensemble.
Naam, wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia huyo ni Mr Champagne tayari amewasili jijini Bujumbura, na sisi hatuna la ziada. Ilikuwa ni kazi kubwa kukuletea update ambayo Mwamba amekwenda kuifanya au kitu kipi ambacho amekwenda kuifanya Tanzania. Nadhani umeenjoy vya kutosha, umepata ule ukweli wote ambao kuhusiana na ile sakata la au nani ile audio ambayo ilisambaa jana, na sisi tulikuwa ni miongoni ambao tuliinasa ile audio yake. Bana, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Mimi ni Mfano mtangazaji, nyuma ya kamera unaye mwanangu Classic Bilali ndiye ambaye anayekupa vitu ambavyo unaviona na vitu mazagazaga yote ambayo unayaona hapo ni Mwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine. Usikose kusambaza video zetu pindi ambapo unakuwa umemaliza kutazama.
Platform Show. Platform Show.